Karibu, tuko na Winnie.
Kwa kweli.
Ni msanii wa Bongo Flava.
Mm.
Si wa zamani sana, jina lake limeanza kusikika nafikiri kuanzia mwaka jana 2019.
Mm. Ndio.
Mimi nilimsikia kupitia wimbo wa Ado.
Mm.
Mzuri mzuri sana.
Mzuri sana.
Ado, ado.
Katika pita pita zangu akutana na kaka wimbo kazuri, kaka dada kanane, nikaucheki, nikakuweka kwenye playlist yangu.
Eh, ndio. Eh, ndio.
Wow.
Pale Insta huwaga na tabia ya kuweka mziki, nikiuona mzuri uwe wa mtu namjua simjui naweka tu.
Eh, ndio.
Karibu Winnie.
Asante sana, nashukuru. Na nakumbuka niliiona video uliweka na nika comment. Asante sana.
Last year, mwaka jana,
Eh.
Yeah, niliona.
hongera.
Asante.
Hongera sana Winnie. Winnie, wewe ungependa kukaa wa Ghana au ubaki hapa hapa?
Kwa kweli Ghana kama inavutia.
Sasa unaona sasa hawa watu ndio
Unaona eh?
Mmekuwaje?
wakutane na kina sisi sasa wa Ghana wenyewe original. Eh, mimi ni Mghana by the way.
Wewe kaa hapa kula alikasusu yako hapa hapa Tanzania.
Kabadilisha kabila.
Tulia.
Kawa Mgana ghafla.
Mimi nataka nijipunje mimi? Sitaki kabisa.
Ghana kunavutia kwa kweli.
Sasa Winnie mwenyewe kapapenda. Sasa tunakutana na Wagana.
Mimi nibakisheni Tanzania tu. Nibakisheni Tanzania.
Wewe usijifanye mvivu kiasi hicho, una uvivu huo. Kaongope hao. Una uvivu huo, hebu tuache kidogo.
Anajifanya mvivu.
Taifa vivu.
Eti baki hapa hapa.
Wewe kwa uvivu gani unakuwa na wewe? Sofia?
Okay, Winnie, mambo yanaendaje mziki, maisha?
Poa kabisa. Tunashukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri ingawa tupo katika mtihani kidogo wa hili janga la corona.
Ni kweli.
Kwa upande wetu wa mziki pia imekuwa ni obstacle kidogo, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu.
Nini? Imekuwa obstacle
Obstacle. Unajua Tanzania vipaji vya watoto wa kike vipo vingi tu.
sana, sana.
Kutoka nako inakuwaga kazi.
Sana.
Ni kweli.
Ya kweli.
Na ikitokea mtu katoka basi mpongeze.
Mm.
Wewe umewezaje?
Nadhani ni jitihada na nilikuwa tayari kujifunza na kuangalia wenzangu wamefanya nini na mimi natakiwa nifanye nini. Kwa hiyo nadhani hicho kitu pia kilinisaidia zaidi na kuwa na ile courage ya kuona kwamba natakiwa niwe na uthubutu wa kufanya kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda.
Courage.
Kwa hiyo nikaweka jitihada zangu zote hapo.
Courage.
Hakuna alokushika mkono kwamba
Uwe mkweli eneo hilo.
kuna mtu ndio mwanzo wako, yani kutoka kwake ulipata mwanga.
Eh. Eh.
Labda ningeanza na historia yangu zaidi nilivyoanza mziki.
Utapendeza.
Mwaka 2012 13 huko nyuma ndo nilianza sasa kuwa na ile kwamba nataka kwenda studio na mimi kufanya mziki.
Harakati.
Ehe.
Mm.
Kwa hiyo nilivyokuwa shule high school nilikuwa na mwanafunzi mwenzangu
Mm.
Wapi huko?
Kwa hiyo.
hapo Mbezi Beach, shule inaitwa St Mary's.
Yes. Eh.
Kwa hiyo pale nilisoma na kijana ambaye nilivyokuwa darasani alikuwa anaona nikipenda kuimba, naandika notes, naimba, yani akawa anajua kabisa huyu ana talent. Kwa akaniambia, Winnie, na mshikaji wangu mmoja ana studio Tandale, ni producer, nikupeleke ukajaribu kuimba pale.
Mm.
Nikamwambia kweli nitaweza? Akaniambia ya poa basi.
Mm-hmm.
Yeye alikuwa day, mimi nilikuwa boarding. Kwa hiyo siku ya weekend, siku hiyo nikaomba ruhusa nikatoka, akanipeleka mpaka Tandale.
Akakupeleka studio kweli.
Kweli kabisa.
Kikweli kweli. Safi.
Ulifika mbele kwa bedroom?
Ah, sasa.
Studio ya Maneke AM Records hapo Tandale ndo mara ya kwanza nikafika hapo, ndo bado sielewi chochote kuhusu studio.
Eh. Uh-huh.
Kwa hiyo
Eh, vua viatu.
Mwenyewe ushazoea kuimbia darasani tena.
kuimba darasani nawaza.
Maana studio za zamani kama selo, vua viatu.
Na ndio nilivua viatu nikaingia mpaka pale studio, nikakutana na Maneke, akanitambulisha huyu ndo Maneke producer, akamtambulisha Maneke, huyu mwanafunzi mwenzangu nasoma naye anaitwa Winnie, anapenda kuimba.
Sikia mchana. Eh.
Hapo form ngapi?
Hapo niko form 5.
Okay.
Ah, form 5.
Basi Maneke akanisikiliza akasema, wow, una talent. Naye Maneke ndo kipindi hicho bado hajawa producer mkubwa, naye ndo ana hustle.
Yuko anaanza sasa haso.
Basi ndo nikaa siku za weekend, siku tukifunga shule nakuwa naenda hivyo hivyo, ananifundisha kurecord, ananielekeza, ikaenda.
Mm.
Baadaye nikaona niingie kwenye band.
Mm. Lakini wewe kaka mkaa mmeshibana safari zote hizo.
Yupi wa shule ama
Wa
Huyo wa shule?
Maneke?
shule, wa shule.
Yes, wa shule alikuwa ananisupport sana.
Mmeshibana sana. Mm, nilijua.
Kwa nikaingia kwenye bendi, lakini nikawa pia naenda studio mara moja moja kwa sababu nilikuwa natamani nipate wimbo mzuri na mimi niutoe.
Mhm.
Ndio nikakutana na Darasa. Kwa kukutana na Darasa aka appreciate sana talent yangu, akaniambia Winnie, unaweza, pambana, unaweza.
Mhm. Yeah.
Na mimi na track yangu nataka tufanye pamoja. Ndio tukafanya wimbo unaitwa Nishike Mkono.
We.
Yes, mimi na Darasa kipindi hicho.
Nishike mkono.
Kwa hiyo nikaendelea na mambo ya bendi, nikawa nasema Mungu anisaidie na mimi one day nije kusimama nitoe nyimbo zangu kama mimi. Kwa hiyo
Uko unaimbia bendi gani wakati huo?
Sawa.
Nilianza na bendi moja inaitwa Bora Bora Band na nilianza kwa kulipwa 15,000 nakumbuka.
Per day.
Kwa performance moja.
Yes, kwa show. Yeah, show moja nalipwa 15,000. Lakini nikawa naamini ipo siku na mimi nitafikia malengo yangu.
Kwa kuwa unasoma, unajaribu studio, unaimba bendi, nyumbani ulikuwa unakuruhusu hizo haso zote?
Babangu na mamangu kiukweli wanatambua kwamba napenda mziki na wamekuwa wakiappreciate sana talent yangu. Kwa hiyo kikubwa walikuwa wananishauri kwamba stick pia kwenye masomo.
Ndio.
Uhondo.
Tuko na Winnie.
Yuko kwenye hiyo wimbo wa Darasa.
Huu ndio wimbo ambao anasema alifanya na Darasa, nishike mkono. Huyo mwanadada anayeimba hapo ndio Winnie. Mwaka gani ilikuwa?
Hebu
Wimbo ulikuwa mwaka 2013.
Na 13.
Okay.
Yeah.
Unazikumbuka hizo verse ambazo ulitembea au wewe ulikaa kwenye chorus tu?
Mimi nilikaa kwenye chorus na kuna sehemu nilipita hapo.
Kiingereza uliweka kidogo. Hebu fanya kidogo tusikie.
Nobody see me cry, I'm all alone, nobody by my side.
Msikie kazi.
Mungu nishike mkono, nishike mkono, nishike mkono, nishike mkono, mkono.
Uhondo.
Maana yake nini? Nobody's
Babu we. Atuache. Kwani nani alikuambia usijifundishe Kizungu?
nobody, nobody.
Jamani. Dina mzime maiki.
Unaniumiza masikio bana. Ah.
Samahani jamani. Kuna vitu ujue vinakuamsha hisia.
Koje? Wewe mimi masikio yangu yakipata shida utanitibu.
Yani kwa sababu ya sauti yako tu labda mbaya.
Unapiga makelele ndio mbaya.
Nishike mkono imezua kizaazaa leo.
Sauti kama umemeza chura bwana.
Alafu inaumiza.
Au usifanye mimi si ndio yule mdudu anaitwa nani?
Kuna watu waachie shughuli zao.
Kachiri Nyegere.
Utakuwa nyegere. Wewe tatizo nyegere.
Nyegere.
Ngoja nikuache tu.
Basi sawa. Hongera bana.
Asante sana.
Jitahidi.
Tuendelee na story. Ikawaje?
Basi sasa, kwa hiyo baada ya kufanya huo wimbo na Darasa, nikawa still nilikuwa bado nafanya mambo ya bendi.
Mhm.
Kwa mwaka 2014 hapo nilikuwa bado niko Skylight, nilishatoka hiyo Bora Bora, lakini niliondoka vizuri, niliwaga kabisa vizuri kwamba naama naingia bendi nyingine.
Ukahamia Skylight.
Kwa hiyo nikaingia Skylight na nimefanya pale mpaka 2014, ilikuwa mwezi wa 4 nakumbuka. Wale ambao nilikuwa nimefanya nao kazi mwanzo huko Bora Bora walikuwa ni mapianist, wao wakawa wamepata kazi Dubai ya bendi pia, walikuwa wanaimba kule. Kwa hiyo walikuwa na msichana Mzimbabwe alikuwa na perform kule, akawa amepata matatizo, kwa hiyo ikabidi akacancel contract yake arudi nyumbani. Kwa hiyo kukawa na gap. Bosi wao akamwambia wamtafutie mwimbaji wa kike mwingine. Kwa hiyo wakanifikiria mimi.
Wini huyo.
Yeah, kwa hiyo
Bendi ipi hiyo?
Sky.
ilikuwa Dubai hiyo. Ilikuwa inaitwa Mambo Africa Band. Kwa hiyo wakanipigia simu, walivyonipigia,
Okay.
Una passport?
hicho ni cha kwanza kama ulikuwepo.
Yeah.
Wakasalimiana na mimi wakamwambia bado uko Skylight? Nikamwambia ya, sasa huku kuna kazi unahitajika, unayo passport? Nikamwambia passport sina. Okay, basi tutakuelekeza kwa mtu atakutengenezea kwa haraka, atakusaidia kwa sababu utamuelezea ni kazi ya haraka unahitajika, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwanza sikutegemea. Nilisema okay, kwa hiyo niliondoka vizuri bendi ya kwanza, it means walikuwa wako vizuri na mimi. Tofauti na wengine wanaweza kaondoka wakakukunjia.
Wakakurecommend.
Yes. Mpaka wamenikumbuka kwenye kazi kama hii ya nje. Kweli basi nikatuma details zangu, akaanza process visa, nikapata safari hiyo ndo nikaondoka.
Ukaenda Dubai.
Yes.
Dubai. Kwenye magorofa marefu nasikia.
Dubai. 2014 hiyo.
Ehe, nika perform hiyo club ilikuwa inaitwa Palm Beach Hotel, iko huko bado Dubai.
Napajua.
Nika perform miaka miwili.
We.
Kwa umekaa Dubai kule miaka miwili.
Kwenye hiyo hoteli moja nikaa miaka miwili, nikahamia hoteli nyingine pia nikafanya miaka miwili.
Huko huko Dubai.
Mpaka 2018.
Kwa umekaa Dubai miaka 4.
Yes.
Wow.
Na ulikuwa unaishi hoteli tu.
Tulikuwa tuna apartment, wafanyakazi mnakuwa mna apartment.
Kwa vyumba vya apartment una experience navyo.
Ila upoje lakini swele.
Afu wewe mbona mbea sana?
Ndio, hivi vitu jamani viko wazi. Miaka miwili.
Miaka 4.
Minne, yeah, of course lazima utakuwa una uzoefu navyo. Wini.
Kwa hiyo nilikuwa nikifanya bendi, lakini nafsi yangu naona kuna kitu sijitendei haki. Nahisi kabisa nataka kufanya mziki wangu, nataka kusimama kama Winnie na nyimbo zangu. Kwa sababu yes, tulikuwa tunafanya sana copy.
Utambulike kama solo.
So,
Kwa hiyo 2018 nikaja ku make decision, nikaongea na management yangu ya huko, nikaambia mimi nahitaji kurudi nyumbani. Contract yangu ilikuwa iishe 2019, lakini nikai cancel.
Kwa nini? Nikamwambia hapana, yani nataka kwenda kufanya nyimbo zangu kama mimi, nataka ku start afresh as a solo artist.
Urudi Tanzania.
Yes, nirudi nyumbani. Waliona kama siko serious, yani nikamwambia
Hata mimi ningekuona hivyo. Unakimbia Dubai?
Unaachaje Dubai?
Unaachaje kazi nini?
Dubai?
Nikamwambia no, nitaenda na naamini nitafanikiwa. Na wao wakanipa blessing zao. Basi nikarudi Tanzania 2018. Nilivyorudi,
But life ilikuwaje Dubai for 4 years?
Yeah.
Kiukweli ilikuwa ni nzuri ya kupambana kwa sababu na yenyewe ilikuwa off, ilikuwa ni mara moja tu. Na ukiangalia nyimbo za kukopi unatakiwa una muda mwingi sana wa mazoezi.
Mazoezi.
Kwa hiyo ule freedom wa wewe kufanya vitu vyako pia unakuwa mdogo sana.
Upo kazini, yani kazini kazini kweli.
Yeah, yani ilikuwa ni kazi kazi kweli. Ukitoka stejini ukienda kulala unalala kama mzigo kwa sababu lazima ucheze, unajua eh? Lazima uperform.
Ndio.
Kwa hiyo ukilala ukiamka unaangalia ni masaa 3 unatakiwa tena uwe kazini. Kwa hiyo hata kimwili changu kilikuwa kidogo sana kwa sababu hata kula yenyewe ilikuwa sio sana kwa sababu
Ulikuwa unakosa vitu vingi au kuna baadhi ya vitu ulikuwa unapata?
Lakini hela ilikuwa inaingia.
Yeah, nashukuru Mungu tofauti na ilivyokuwa Tanzania.
Hela sasa sikaenda kazini. Sasa sikaenda kazini.
Ilivyokuwa bendi ya Tanzania. Kwa hiyo kule kulikuwa na unafuu. Kwa hiyo ndo nikarudi.
Na mkikaa apartment sio kwamba unalipa, mlikuwa mnakaa kama wafanyakazi.
Mnalipiwa.
Tunakaa kama wafanyakazi. Kwa hiyo ilikuwa ni juu yao, apartment ilikuwa juu yao, kuhusu sijui transport labda tukirudi likizo, ilikuwa juu yao.
Na mlikuwa mna likizo ya mara moja kwa mwaka kurudi nyumbani au?
Mara moja kipindi cha Ramadhani tu kwa sababu kule ni Uarabuni, kwa hiyo Ramadhani
Yaani kaa saizi uko unajiandaa kurudi.
Mfungo wote mnakuwa Tanzania.
Mfungo wote mnakuwa nyumbani.
Wow.
Kwa hiyo ndo likizo. Kwa nilivyorudi Tanzania nikakutana na Keisha kwanza kwa sababu yule ni dadangu wa muda mrefu. Kwa hiyo nikakutana naye kwanza, nikamuelezea mimi nimerudi, nataka nianze safari ya muziki upya kama Winnie na track zangu. Akaanza kunishauri sasa, akaniambia kama kweli unamaanisha na umeachana na mambo ya bendi. Then akawa ananipa jinsi ya kufanya mipango, nifanye nini, nisome ramani ya muziki ulivyo. Kwa hiyo akanikutanisha pia na watu ambao wakaanza kunisaidia kwamba okay, sasa hivi nenda studio hii, anza kurekodi, imba nyimbo za aina hii. Kwa ndo mpaka sasa hivi nafanya nao kazi. Kwa hiyo Keisha pia ana mchango mkubwa sana kwangu.
Hongera Hadija huyo.
Yule kijana alikuwa anakupeleka studio wakati uko form
Yule.
Mara ya kwanza.
5 yupo?
Yes, anaitwa Mike Mkama.
Yuko wapi?
Sasa ulivyoenda Dubai si alilia?
Alafu kama hilo jina nalijua.
Yes.
Yeah, anajulikana. Anajulikana.
Bado mna keep in touch ama ndo ulivyotoka tena ndo umemtupilia huko?
Yeah. Tuna keep in touch, tunawasilianaga.
Alikuwa ni rafiki tu.
Yeah, tulivyokuwa shule.
Hakukuwa na mambo yoyote.
Hapana.
Wewe wenzio alikuwa shule form 5.
Walikuwa shule.
Kwani form 5 hakuna mapenzi?
Mpoje? Ah. Nyie kama mlifanya wakati mko shule ni nyinyi.
Wanafunzi.
Mimi nimeuliza.
Wewe ndio ulikuwa tabia hizo za kishule shule. Wewe umeanzia shule. Unataka kumlazimisha huyu binti wa watu Winnie. Ye, labda sasa hivi, lakini kwa shule kipindi kile ilikuwa sio.
Kwani si nimeuliza?
Eti mtu kwa sasa hivi inawezekana, uongo? Si eti Winnie. Kwa sasa hivi mkama fresh.
Sasa hivi washakuwa watu wazima.
Sasa ushakuwa watu wazima na kamvumilia Dubai miaka 4.
Jamani.
Au Dubai ilikuwa na kuna jambo lingine?
Hamna.
Kuta kuna hakukuwa na Mwarabu mmoja hivi amewekeza.
Basi angalia anavyoona haya. Kana siri aka kawini.
Boyfriend alikuwepoge lakini ishaishaga ya kule.
Mwarabu. Kule
Alikuwa wa Dubai kule kule.
Alikuwa huko huko Dubai. Na umemwacha Dubai huko huko?
basi.
Hujaja naye?
Sasa mlikuwa mnaongea Kiarabu vipi yani?
Sio Mwarabu, kwani kule hakuna Waswahili?
Kiarabu.
Eti alikuwa ni Mwarabu?
Bedroom.
Alikuwa Mwarabu.
Sio kama bedroom hiyo.
Imetokea wapi jamani?
Alikuwa halwa naftala ala bedroom. Au anaelewa.
Uhondo.
Kweli.
Kwa hiyo alikuwa ni ngozi nyeusi zetu tu hivi.
Alikuwa kama wewe.
Alikuwa mwenzetu.
Mtanzania au ni nchi nyingine? Maana kule kumejaa wa Nigeria.
Wakiendaga nje
Mtanzania.
Yeah, no, alikuwa Mtanzania.
wanapendaga wa Nigeria hawa.
Alikuwa nani?
Hey.
Alikuwa West Africa.
Sio Mgana.
Wa Nigeria.
Mtume.
Huyu si ndo maana akasema kule anaweza.
Sio Ghana kweli hiyo.
Alikuwa ni mtu wapi? Mgana Mnigeria?
Nyumbani kabisa huyu.
West Africa jamani, inatisha tu hapo.
West. Aya, Mgana.
Nyumbani.
Ni kati hizo mbili.
Nyumbani kwetu Ghana.
Ghana au Nigeria.
Nipe uhondo.
Uhondo.
Tuko na Winnie, wimbo wake huu ndio ambao ndio upo sasa hivi.
Yeah.
Umeutoa muda gani?
Sasa hivi una siku 6.
Una siku 6.
Eh?
Anakuambia Mandingo Swebe. Una mandingo eh?
Na anayapatia wapi?
Ah, sana ninayo mengi.
Unayajua mandingo?
Ninayo mengi. Wewe unajuaje kasina?
Huna?
Wewe mimi naishi na wewe. Naishi na wewe mimi mpaka ujue kama mimi na mandingo. Muulize Winnie, muulize Winnie, muulize Winnie.
Huna bwana. Huna, wewe unaishi na Winnie, unaishi na Winnie. Unaishi na Winnie?
Mimi si West Africa. Huyu vipi huyu? Unataka kunitoa kwenye mstari wewe?
Kwani Tabora ni East Africa?
Mimi ni West Africa wewe, sijipunjagi mimi. Muulize Winnie. Mimi na mandingo.
Tena mandingo yangu mimi usiope kutana nao barabarani.
Kwani Mandingo ni nini?
Mandingo muulize ni Winnie aloimba.
Kwani Mandingo ni nini?
Muulizeni Winnie mandingo ni nini?
Ngoja. Winnie, Mandingo ni nini?
Hiyo ni misarakasi.
Mandingo ni mautundu, maujanja kwenye jambo fulani.
Ya sasa. Sasa. Sasa.
Ah.
Kwa hiyo kwenye wimbo huu yani ni mautundu kwenye mapenzi.
Waambie mimi miutundu yangu ikoje? Waambie nikoje miutundu yangu, waambie.
Nimepata taarifa zako.
Sasa.
Ujue miaka ya nyuma kidogo,
Atakuharibu huyu.
kwenye unajua wenzetu Marekani wana license kabisa za kucheza movie za kikubwa.
Ya mandingo.
Okay.
Oh.
Umeelewa? Ukisema movie za kikubwa unaelewa.
Ah, mandingo.
Yaani wana license na kuna masuperstar kabisa wa hizo movie.
Wa hivyo vitu.
Kama wewe ulivyokuwa Swebe yule Nunda
Wakaole.
Ya mandingo.
Wakaole. Kuna watu yani ndo kazi yao na wana license na wanalipa kodi kama kazi.
Ndio.
Sasa kuna jamaa mmoja yeye alikuwa maarufu sana katika hizo sinema za wakubwa.
Ndio. Anaitwa nani? Ah.
Anaitwa Mandingo.
Mandingo. Au mimi?
Anaitwa Mandingo miaka ya nyuma kidogo.
Au mimi na mimi wa zamani we Dina.
Miaka kama 10 fulani 7 8 hivi.
Mimi na wa zamani.
Anaitwa Mandingo.
Mandingo mimi.
Na kuna vijana wengi sana walijiita Mandingo kwa sababu ya yule kaka.
Hata wimbo wakati huu anatunga Winnie nilimpa Mandingo.
Unajua kwa nini watu wengi walijiita Mandingo? Unajua sifa ya Mandingo?
Anaharibu sasa. Yaani najitoa sasa hivi kwenye Mandingo.
Nenda katafute alafu nijibu kesho.
Mandingo.
Hiyo ni kazi mimi nimekupa.
Mandingo.
Kwa nini watu wengi walikuwa wanajifananisha na Mandingo?
Na mimi kama umeniachia homework hiyo kesho, mimi nitamuuliza mtaalamu wa maswali BBC hiyo Mandingo.
Katafute, yani kwa nini watu walikuwa wanajiita Mandingo?
Mandingo.
Kwa sababu ya huyo kaka. Alikuwa na sifa zipi mpaka wanaume wengi wataki kuitwa Mandingo?
Mandingo. Si ndio mimi Mandingo.
Star wa movie zile za kikubwa yani nikikwambia. Tuendelee Winnie bwana.
Winnie twende mama.
Ukarudi ukaanza muziki.
Ndo Keisha akaniintroduce kwa baadhi ya watu, ndo nikawa naenda pale kwa Alonem. Alonem ndo producer ambaye nilianza naye nilivyorudi sasa Tanzania mwaka 2018.
Yes.
Kwa hiyo nikawa naenda tunafikiria tu create nini, tufanye nini. Kwa hiyo ilichukua muda mrefu kidogo sasa mimi kuanza ile kufanya ile kazi sasa rasmi ya kurekodi. Ndo mwaka 2019 nikaachia wimbo wangu wa kwanza kabisa unaitwa Warere.
Warere.
Nilifanya mwenyewe.
Warere. Baada ya hapo
Nikaachia wimbo pia unaitwa hapo hapo kwa Alonem, ni hapa hapa Mikocheni.
Studio zipi hizo ulikuwa unafanya hivi? Okay.
Uhondo.
Wimbo wa pili nikatoa unaitwa Usinijaribu. Ulikuwa ni wimbo fulani ambao watoto wa kike wengi niliona wameupenda kwa sababu ulikuwa na message kubwa. Mtoto wa kike kachoka kujaribiwa, kwa hiyo yani kwenye mapenzi anamwomba mtu asimjaribu, kama anaingia kwenye mapenzi aingie kweli. Hiyo ilikuwa ni idea yake.
Simbipo bipo.
Ndio nikaja kutoa wimbo wa Ado ambao nilifanya na Mario.
Yes.
Wimbo wa nne nikatoa Umenishika ambao nilifanya na Masauti kutoka Kenya. Na wimbo wa tano ndo huu mpya unaitwa Mandingo.
Okay.
Yeah.
Kwa mpaka sasa ni nyimbo 5. Lakini game ikoje kwenye hizo nyimbo zako, unazionaje?
Namshukuru Mungu, mashabiki kiukweli nimeona kwamba wanatoa support kubwa na Watanzania kwa ujumla wanapenda mziki mzuri. Kwa hiyo ukiwa na mziki mzuri unaona kabisa support ya watu.
Nani anatunga nyimbo zako?
Kama huu wimbo ambao nimeutoa sasa hivi wa Mandingo, kuna kijana anaitwa Platform ndo ameniandikia. Na Usinijaribu ni wimbo ambao aliniandikia Aslay.
Yeah, Aslay anatunga vizuri.
Ado alifanya Mario mwenyewe aliandika.
Na huyo Mandingo?
Mandingo ameandika Platform.
Si Platform.
Platform, yeah.
Anaitwa Platform.
Afu usimwadisege vitu vingi yule, atakuandikia mashairi yangu mengi sana.
Na video hii nayo hii?
Yes, video ipo tayari, amefanya Msafiri kutoka Kwetu Studio.
Yeah.
Yes.
Wewe una management ama unajimanage mwenyewe?
Niko na management nafanya nayo kazi sasa hivi inaitwa Smile Sasa. Yeah, ndo nafanya nayo kazi.
Wanasimamia kazi zako?
Yes. Ndio.
Mimi nataka kujua wanawake.
kwenye management uko peke yako au mko wengi?
Kwa sasa hivi wameniintroduce mimi peke yangu.
Ndio msanii wa kwanza.
Lakini kuna wengine ambao watakuja.
Nataka kuuliza wanawake.
Sofia, unasema?
Nilikuwa nataka kujua upande wa wasanii wa kike wao wenyewe wanasapotianaje? Support ikoje kwa wasanii wenzio wa kike?
Okay, nadhani kwa sababu mimi ndo nimeingia kwenye game na nimeanza kwa utaratibu na naendelea kufahamiana na wasanii wenzangu. Support ipo, kama Mimi Mars ni kati ya artists ambao nimeanza kufahamiana nao na tunapeana support kwenye kazi zetu.
Safi.
Yeah.
Hongera kama ndo umeingia hivi na safari ndo anaanza, ujue ndo ushaanza kuwashia indicator. Wanaokuja wajiangalie vizuri.
Ndio.
Kwa sababu
Tofauti yako na wengine ni ipi? Maana sasa hivi kuna wakike wakike na waonaona hapa.
Tofauti yangu
Wanakuja kuja, lakini toka nimeanza kuwasikia sijaona, naanza kusikia wewe nimekusikia. Najua safari yako iko safi.
Ya tofauti yangu na confidence yangu ambayo najiamini zaidi on stage kwa sababu na experience kubwa sana kwenye live band music.
Yeah, good.
Kwa hiyo na uhakika kwenye performance zangu watu wataburudika sana.
Ah, lazima.
Ah, wewe si umefanya bendi.
Dubai.
Alafu live.
Ukiacha Dubai Tanzania, si amefanya bendi mbili.
Dubenga.
Hiyo Bora Bora, ukaenda Skylight, baadaye ukaenda Dubai, si ndio?
Yeah. Yes, yeah.
Dubai miaka 4.
Ndio.
Alafu I'm sure ulikuwa una walimu kweli kweli ambao walikuwa wanakufundisha.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye live band wewe huko ni noma.
Niko vizuri sana.
Yaani unacheza
No, yes, yes, yeah, kabisa.
Wewe unaangalia kucheza? Huyu anaimba.
vyote.
Wanaoimba hawa wajiangalie. Huyu anaimba bwana.
Ndio.
Mandingo.
Alafu hamna kitu kizuri kama msanii kuweza kuperform live.
Yes, ni kweli.
Playback huwa ipo tu, lakini ukishaweza kuperform live, yani wewe ni msanii sasa. Yani wewe ni mwanamuziki, sio msanii, wewe ni mwanamuziki.
Yaani unaimba kavu mwenyewe.
Gitaa unalisikia, kinanda unakisikia. Bana, na vitu gani vinakuwaga pale?
Drum, tumba.
Zote unazisikia.
Vyote hivyo.
Unajua
Yeah.
Alafu mwenyewe
ikiisha naimba mimi.
Playback ni sawa sana mtu umemkuta kala chips kabakisha kachumbari, wewe unakula kachumbari tu.
Ha.
Ndio. Hamna namna.
hapo unasubiria mashabiki wa kuitike uwapate.
Chips ya
Okay, Winnie nyumbani ni wapi?
Ah, mimi ni mzaliwa wa Dodoma kabisa, Mgogo wa Dodoma.
Ah, Ben Pol ndo dada yake Ben Pol huyu.
Yes. Kwa Dodoma ndo nyumbani.
Kwa baba na mama.
Ya babangu ni mtu wa Dodoma hiyo ambaye ni Mgogo, lakini mamangu ni mtu wa Songea lakini kachanganyika na Moshi. Kwa hiyo ni Mchaga na Mngoni.
Umezaliwa hapa Dar es Salaam au ulizaliwa Dodoma ukaja Bongo?
Hapana, nimezaliwa Dodoma. Dar es Salaam nilikuja kwa ajili ya shule high school. Yeah, kwa hiyo
Jamani, toka hapa.
Yaani huyu anataka kuongeza nini?
Nyumbani wewe wangapi mko yani uzao ule wa nyumbani?
Nyumbani tuko wanne, lakini kwa baba na mama tuko watatu. Kwa hiyo kuna wa kike wawili na wa kiume wawili. Yes.
Okay. Hapa Bongo umeanza kujitegemea, unaishi maisha yako mwenyewe, unajiweza, unajimudu.
Ndio. Yes, nakaa mwenyewe.
Muziki wenyewe ndio umeanza anza au kuna kazi zingine?
Au support.
Yuko na sponsor.
Kwa kweli mambo bado mambo sio mazuri, nikasema kwamba ni mambo mazuri, hapana.
Kuna sponsor, kuna kazi.
Sijaanza kuingiza kitu chochote kwenye mziki, ndo kwanza napambana.
Unakula za Dubai tu zile zilizokuwepo kuwepo. Jamani, bado ana marupurupu.
Wewe.
Unajua Dubai miaka 4 amezieka pia.
Yashaisha marupurupu bwana, mwacha aendelee kusema.
Hamna kitu kama hicho. Tunapambana na vya Tanzania. Kwa hiyo kiukweli support inahitaji sana kutoka kwa Tanzania ili kuweza kufanikisha mziki wangu kufika mbali na nikaja kuanza kupata kipato kupitia mziki wangu.
Una boyfriend?
Yes.
Fiche boyfriend wako na anakusikiliza.
Yupo.
Unakuwa mnaishi pamoja?
Au yeye sasa hivi yuko nini wanasema stay home.
Karantini.
Yuko quarantine.
Yuko kwa mwezi, yuko kwa mwenyeji wake.
Maana saa hizi unaweza kuwa na boyfriend kumbe yuko kwa mwenyeji wake.
Yuko kwa mkewe.
Yuko kwa mwenyeji wake.
Mwenzangu tuambizane.
Nyosheni maneno sasa.
Unajua nilipotoka Dubai kuja Tanzania nikawa single.
Ah, sasa.
Kwa hiyo nimekaa single kwa muda huu 2018, 19.
Miaka 2 bila boyfriend.
Mwaka huu, yes. So mwaka huu nimeingia kwenye relationship mpya.
Umekuwa album. Ndio umekuwa album.
Umepata mpenzi sasa.
Umepata mpenzi.
Yes, naye ni mtu maarufu lakini hatujaamua kuweka vitu vyetu wazi.
Ha?
Kwa jipya jipya.
Mwanamuziki au maarufu wako kwenye
Mtu maarufu.
Mwanasiasa.
jambo lingine?
Mwanasiasa.
Wao mambo ya mtu maarufu mmeshaelewa. Kwa hiyo lakini ni penzi jipya jipya. Si ndio umeingia mwaka huu na miezi minne
Ndio penzi jipya jipya.
Na ungenitaja.
minne.
Hey, hey.
Nipe uhondo.